Taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima anatoa kauli hii kwenye uzinduzi wa mradi wa usafi wa mazingira unaofanywa na waraibu wa dawa za kulevya wa asasi ya kiraia ya Gift of Hope.
Kati ambayo mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, ya wilaya, ya kata, ya anybody akipata taarifa ya entry, kuingia ama kutumika kwa au matumizi ya madawa ya kulevya, na taarifa hiyo akashindwa kuifanyia kazi, basi huyo mtu hastahili kuwa katika sehemu ya mfumo wetu wa ulinzi na usalama wa Tanzania, wa mkoa, wa wilaya.
Kuhusu mkoa wa Tanga kuwa lango la dawa za kulevya, Malima anasema
sasa ukiona watoto wetu wanaharibika na heroin mitaani, you have to ask, kwa sababu haitoki kwetu, inatoka huko inaingia Tanzania, na inapoingilia Tanzania inaonekana kwa kiasi kikubwa inaingilia Tanga.
Lengo la mradi huu kwa waraibu wa dawa za kulevya ni kuwawezesha kiuchumi mara baada ya kuamua kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Saidi Bandawe ni mratibu wa asasi ya kiraia inayohudumia waraibu wa dawa za kulevya Gift of Hope, na Erasto Mzena ni afisa wa mradi wa Focus for the Future Generation unaofadhili mradi huo.
Message kwa community hii ya wale wote ambao wanajaribu kujichomoa kwenye madawa ya kulevya wawe ni mfano kuto kuingia, na kama walioingia namna kutoka. Na huu ni mradi ambao nautakia heri, na sisi serikali ya mkoa tutauunga mkono.
Uongo zinasaidia.
Wewe ulishawahi kujihusisha na masuala ya uhalifu?
Nitakavyokazana ndivyo nitakavyopata pesa kwa wingi. Lakini nikisema nifanye kidogo kidogo.
Na lengo la mradi hili linaenda kuwafaidisha watumiaji wa dawa za kulevya. Kwanza ni kinga, yani maana kinga kwa njia tiba kwa njia ya kazi, lakini pia itawaongezea wao kipato, lakini pia baada ya kipato chao binafsi binafsi, lakini kama taasisi itapata fedha kidogo kwa ajili ya kufanya mambo mengine.
Huu mradi utasaidia waraibu wa madawa ya kulevya kwa kuwapa ajira yenye mfano wa kazi tiba.
Mkoa wa Tanga unashika nafasi ya pili kwa utumiaji wa dawa za kulevya ukiongozwa na mkoa wa Dar es Salaam, na jitihada mbalimbali zinazofanywa zinalenga kuondoa mkoa wa Tanga kwenye nafasi hiyo. Mbone Heremani, Star TV, Tanga.
Habari za kimataifa ni